Hawajatahiriwa, lakini hatuongelelei mambo ya dunia, tunaongelelea mambo ya Mungu. So wakamuuliza, wewe kwa nini ulienda kukula na kukaa pamoja na watu wenyewe hawajatahiriwa?
Petro akaanza kuwaeleza kwa taratibu akasema,
Petro akaanza kueleza kwa utaratibu sana akisema,
nalikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia.
haraka haraka.
Nikaona maono, chombo kinashuka kama nguo kubwa inateremshwa kutoka mbinguni kwa pembe zake nne ikanifikilia.
Ndio.
Nikakitazama sana nikifikiri, nikaona wanyama wa nchi wenye miguu minne na wanyama wa mwituni nao watambaao na ndege wa angani. Nikasikia na sauti ikiniambia, ondoka Petro, ukachinje ule. Nikasema, hasha Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu au kilicho najisi hakijaingia kabisa kinywani mwangu.
Ndio.
Sauti ikanijibu mara ya pili kutoka mbinguni, alivyonitakasa Mungu,
Ndio.
usivinene vinajisi wewe.
Vinajisi, wewe mnajisi. Wewe.
Jambo hili likanitendeka mara tatu, kisha vitu vyote vikavutwa tena juu mbinguni.
Ndio. Ndio.
Na tazama, mara hiyo watu watatu wakasimama mbele ya nyumba tuliyokuwamo, waliotumwa kwangu kutoka Kaisaria.
Ah. Mm.
Roho akaniambia nifuate nao nisione.
Mm.
Roho akaniambia nifuatane nao nisione tashwishi.
Mm.
Ndugu wa sita nao wakaenda pamoja nami, tukaingia katika nyumba ya mtu yule. Akatueleza jinsi alivyomwona malaika aliyesimama nyumbani mwake na kumwambia, tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simioni aitwaye Petro, atakayekuambia maneno ambayo yatakuokoa wewe na nyumba yako yote.
Mm. Mm.
Ikawa alipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo.
Shuhudia pale ndio nilikuwa na haja nao. Usikie kitu yenyewe inafanya mtu akuwe Mkristo. Soma.
Akatueleza jinsi alivyomwona malaika aliyesimama nyumbani mwake na kumwambia, tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simioni aitwaye Petro, atakayekuambia maneno ambayo yatakuokoa wewe na nyumba yako yote.
Ndio. Nilikuwa nataka usome pale kwenye umemalizia hapo nyuma kidogo.
Ikawa alipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama
Unasikia? Ikawa wakati Petro alianza kunena kwa mataifa, kunena na wale watu wenyewe waliamini Mungu, wakati alikuwa anafungua kinywa kwa ajili ya kufundisha ni kunena, Roho Mtakatifu akawashukia. Roho Mtakatifu akawashukia. Aha.
alivyotushukia sisi mwanzo.
Kama vile alivyotushukianga na sisi, akina Petero pia walishukiwanga na yule Roho Mtakatifu. So wakati Petro alikuwa anawafundisha au kuwahubiria au kuwaongelesha, Roho Mtakatifu naye akawashukia. Ndio wakawa Wakristo, Mkristo, wakaitwa Wakristo sasa. Aha, soma tu.
Nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi
Usikie venye alikumbuka lile neno la Bwana. Juu tunaombeanga watu ubatizo. Ubatizo wa Yohana uliisha. Juu Yesu alikuja alikasema, mimi nitakuja kubatiza watu kwa Roho na kwa moto. Kumaanisha ubatizo wa Yohana inapaswa uishe, watu wabatizwe kwa Roho na kwa moto. Lakini mpaka wa leo hii watu hawaamini lile neno, wao bado wanafuata ubatizo wa Yohane wa kubatizwa kwa maji mengi. Na ni watu tu wa kanisa na bado wanasema wanamfuata Mungu. Lakini ukifuata, soma kwanza usikie.
Nikalikumbuka neno lile la Bwana.
Wakati Roho Mtakatifu alishukia watu, Petro akakumbuka lile neno lenye Mungu alisema ya kama Yesu mwana wake atakuja kubatiza watu kwa Roho na kwa moto, sio kwa maji. Twende.
Nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi alivyosema, Yohana alibatiza kwa maji kweli,
Unasikia Bwana alisema Yohana alibatiza kwa maji tu. Kwa maji tu. Yohana alibatiza kwa maji. Aha.
bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Unasikia, bali nyinyi mtabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Yeye Yohana alikuwa anabatiza watu kwa maji, lakini mitume pamoja na Kristo watabatiza watu kwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Aha.
Basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu?
Hatuwezi mpinga Mungu, lazima tu watu wabatizwe kwa Roho na kwa moto. Watu wasirudi kubatizwa kwa maji. Ubatizo wa maji ulikuwa ubatizo wa Yohana. Lakini pale nilikuwa naongelelea jambo kuhusu mwaminifu kukuja kuwa Mkristo. Ni habari ya kubatizwa, na sisi tunajua unabatizwa wapi? Maji mengi. Lakini maji gani? Neno la Mungu. Amena.
Amina.
Ni wakati alifundisha watu, baada ya kuwafundisha kwa utaratibu, kuwaelewesha vizuri, Roho Mtakatifu akawashukia. Wakati aliwashukia, akakumbuka habari ya ubatizo. Kumbe ni hii ubatizo imetimilika, nimebatiza watu kwa Roho, watu washapokea Roho.
Ukishabatizwa katika hali ya Roho ndio unaitwa nani? Mkristo. Hauwezi itwa Mkristo kama wewe ulibatizwa ubatizo wa Yohane. Wewe hayuko wa Kristo. Kumbe unakuwa wa Kristo kama Roho Mtakatifu anakushukia ndani mwako, ndio unakuwa Mkristo. Lakini kumbuka kuna roho wa hii dunia pia anaingianga watu. So wewe utatofautishaje roho wa Kristo na roho wa dunia? Ye Mungu ndiye anajua, anasema usiamini amini kila roho, bali zichunguzeni kama zinatoka kwa Mungu au zinatoka wapi. Juu kuna roho pia za dunia. So ukienda kule wakikwambia pokea roho, pokea roho, wewe shauri yako. Kama utapokea roho wa dunia, wewe ndio utajua. Lakini si tunajua venye roho wa Kristo anafanyanga nini? Anashukanga ndani ya mtu. So unaenda kule unakuambia si watu wanapokeanga roho. Sawa, si hatuwezi pinga unapokea roho, lakini unapokea roho wa hii dunia. Na kama unapokea roho wa hii dunia, si kuna Mungu wa hii dunia. Juu Mungu anasema kuna Mungu wa hii dunia mwenye anadanganyanga ulimwengu wote. Na kuna watumishi wenyewe wanajifanyanga watumishi wa kweli, kumbe ni watumishi wa uongo. Sisi kuna maroho basi ya uongo, na zile maroho ndio watu wanapokeanga kule. Napata mtu anapokea roho, sijui anafanya nini, anafanya nini. Pale umesikia watu walifanyanga nini? Isipokuwa ile ya Matendo ya Mitume ya wakina Petero, sasa wakipokea Roho Mtakatifu, Roho akawashukia, akawakalia kwa ndimi, wakaanza kunena na lugha. Lakini tutaenda tu polepole kwa ajili ya kuwafundisha. Nilikuwa najibu swali ya mwaminifu kukuja kuitwa Mkristo. Ni wakati unafuata mafundisho. Juu ngali mwaminifu, unafuata mafundisho. Mtu mwenye anaitwa mwaminifu ni mtu mwenye anafuata mafundisho. Hawezi itwa mwaminifu kama ufuatangi mafundisho. Mwaminifu ni mtu mwenye anafuata mwanafunzi yani. Ni mtu mwenye anafuata mafundisho. Tunakufundisha, tunakufundisha mpaka ile kipindi yenyewe itafika wakati Roho Mtakatifu atakushukia. Ndio utaitwa Mkristo. Na kisha kuwa Mkristo ndio tutaanza kukusalimia. Jambo sana Mkristo ulioko Ruiru. Kama vile Paulo sasa alianza kusalimianga watu. Jambo sana ndugu zangu wa Kristo. Jambo sana ndugu zangu katika Yesu Kristo. Anakuja anasema jambo sana ndugu zangu katika Kristo Yesu. Wewe uone kuko tofauti. Jambo sana ndugu zangu katika Yesu Kristo. Anarudi tena anasema na jambo sana ndugu zangu katika Kristo Yesu. Yesu Kristo na Kristo Yesu iko na tofauti. Majulisho.